Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Cha mwanzo nasema namshukuru Mwenyezi Mungu tumefika salama hapa katika mkutano wa leo. Pia kwa upande wetu sisi kama Azam tumejiandaa vizuri, maandalizi yamekamilika kwa asilimia 99. Kesho tunaenda kucheza na wapinzani wetu wa Prison. Tunajua tuna mchezo mgumu na heshimu hilo. Siku zote Azam tunapocheza na Prison mechi inakuwa ngumu, na ukiangalia ubora wa ligi yetu ilivyokuwa sasa hivi, najua mechi ya mchezo utakuwa mzuri kwa pande zote mbili, ila upande wa vijana tumeandaa vizuri kiakili, kimwili, tuko tayari kwa mchezo wetu wa kesho. Hii ni ligi, mchezo tulipoteza raundi ya kwanza, hiyo imepita. Ila kama sisi benchi la ufundi tunajua kipi tumeboresha, wapi tulikosea katika mchezo ule, kwa tumerekebisha. Nadhani kesho Mungu akijalia vijana watafanya kazi nzuri, kwa sababu maelekezo tushawapa tayari.
Asante. Swali la pili, nakaribisha swali la pili kwake Agre Morris.
Kwa upande wetu sisi tutamkosa golikipa wetu Wilbo, ana matatizo ya malaria kidogo, lakini squad nzima iko salama, iko vizuri kabisa, iko tayari kwa mchezo wetu. Kwa upande wetu mashindano ya Mapinduzi yalikuwa kwetu sisi tumejiandaa vizuri. Ukiangalia kama squad yetu ni kubwa, kuna baadhi ya wachezaji hajapata muda mwingi wa kucheza, kwa hiyo kule walipata nao kuwarudisha katika leo mchezo. Kwa hiyo yale imetusaidia kupata kuwarudisha wachezaji wetu wote, sasa hivi wako vizuri. Kwa hiyo tumejipanga, tunafaa vizuri katika hii ligi yetu.
Ya pili, kuna vita ya kujinasua usishuke daraja. Azam FC iko inashiriki vita gani katika hizo ambazo nimezitaja ama ambayo sijaitaja pia?
Ligi imezidi kukua. Ukiangalia sasa msimu huu kila timu inajipanga kuhakikisha inapata matokeo. Kwa upande wetu sisi sio siku zote tunajipanga kuhakikisha tuko katika top 3 katika nchi yetu, na hiyo nadhani watoto wanalijua, ndio maana siku zote sisi tunajitoa kupambana kuhakikisha hii vijana wetu wanafanya vizuri, malengo yatimie.
Vita gani mnapambana katika hizo nilizozitaja?
Vita sisi tunapambana mpaka sasa, tuna nafasi ya ubingwa upo. Hii ni ligi, mechi nyingi zimebakia. Kosi ya kileto ya mwanzo ya ubingwa pale pale, chote kinachotokezea tutajua kwa pointi tulizokusanya mwisho. Mashabiki nawaambia tunahitaji sana wajitokeze kwa wingi kuja kuisupport timu yao. Kwa sababu wao ni mchezaji wa 12, kwa hiyo mchango wao tunahitaji sana. Najua tuna deni kubwa kwa upande wao, ila wachezaji wanalijua hilo. Tumeandaa kila kitu kimbinu, kiakili kuhakikisha wanafanikisha hilo, mashabiki wetu wanapata kile wanachokihitaji.
Mshukuru Mwenyezi Mungu, mimi na wenzangu tuko salama kabisa, tuko timamu kwa kila kitu na tuko tayari kujitolea kwa hali na mali tuweze kupata matokeo kesho. Utakuwa ni mchezo mzuri, mchezo wa ushindani as Prison na style yao kucheza, so itakuwa ni mechi ambayo itakuwa na ushindani mkubwa. Sasa tuko tayari na tuko tayari kuwakabili na tuko tayari kupata matokeo. Tuombe Mwenyezi Mungu. Tumetoka Mapinduzi, tushakaa tumezungumza, tulipokosea tumezungumza, tumeambiana yaliyopita yamepita. Nao tumerudi kwenye ligi, tuna focus tutimize malengo yetu kwenye msimu huu tuliojiwekea. Tumeambiana kama ni mechi ngumu, kila mtu inabidi ajitolee kwa kile alichonacho aweze kuisaidia timu yake kupata matokeo. Yale ni maneno yake na huu ni mpira. Mimi siamini kama tumepoteza mbio za ubingwa kwa sababu point 10 ni almost mechi 3 au 4 na ligi imebakiza si chini ya mechi 10 na kuendelea. So ukipiga hesabu hapo unaona kama mtu yote anaweza kukaa juu. So bado sisi tuna matumaini, bado tunaweza kukaa juu.
NBC msimu huu ina utofauti gani na msimu uliopita na misimu mingine ya nyuma?
Ligi imekuwa na ushindani mkubwa, hasa kuzingatia Azam TV wameweka hela nyingi. So kila mtu anapigania nafasi nzuri ili aweze kupata bonus ambayo imewekwa. So hii ni moja ambayo imeleta ushindani mkubwa sana na ligi, na kitu ambacho tunapenda kiendelee na hasa wazidishe, ligi itazidi kuwa bora. Napenda kuwakaribisha Chamazi kesho, watakuwa na mechi nzuri, waje tusupport, sisi ndio timu yao. No matter watu tunapitia, tumeweza kushinda mechi 9 mfululizo. So waiamini timu yao, bado ni timu yao na tunaamini kesho tutaenda kuwapa matokeo.